Karibu ndani ya Mpenja TV tuyazungumze mambo mengi ya kimichezo. Jina langu ni Jenny Kishai na ile nyuma ya kamera ni Luge da Pablo. Na leo Mpenja TV tunazungumza michezo kutoka makao makuu ya Simba Sports Club huko Oysterbay, na tumemfuata semaji la Kafu, meneja habari na mawasiliano wa Simba Sports Club Ahmed Ally. Mambo yamekuwa ni mengi, lakini sasa hivi ukizungumza na mashabiki wadau mbalimbali wa soka wanakuambia wanachotaka kusikia ama kuona ni ile Mzizima Dabi inayokwenda kuwakutanisha Azam FC pamoja na mnyama Simba Sports Club. Ni kesho ya tarehe 9 ya mwezi huu wa 5 2024 katika dimba la Benjamin Mkapa majira ya saa 12 za jioni. Na Mpenja TV tunapewa tafu kubwa kabisa na Medali Motors. Hii ni kampuni bora kabisa kwa ajili ya kuagiza magari kutoka nchi za nje tofauti kuja hapa nchini Tanzania. Wanapatikana Dar Free Market, Oysterbay, horofa ya kwanza. Tuzungumze na meneja habari hapa Ahmed Ally atuambie maandalizi yao, lakini pia mwenendo, ikiwa watu wanaitazamia hiyo mechi Azam pamoja na Simba, kama ndo wanakwenda kumjua nani ni mshindi wa pili, ikiwa ubingwa tayari kama wote wameshanyosha mikono juu na kumwachia mwanajangwani kule. Ahmed, vipi? Mbona kama umekunja swala, umechoka, maisha yako kama vile hayaeleweki, na mikono si umeshanyosha juu au vipi? Nilitegemea kukuta umenyosha mikono juu, sio kufunga.
Kwa siku hizi unafanya kazi ya bodi ya ligi ya kutangaza bingwa.
Sijatangaza, si bado, kama yani mnaonekana kama mmekunja mikono, yani kama vile mmenyosha mikono juu. Wengi ndio wanazungumza hivyo, ndio maana nikasema hapa kama wengine wanaitazamia hiyo game, kama ndio anapatikana mshindi wa pili ikiwa ubingwa, wengine wamenyosha mikono juu. Au wewe bado?
Kwa hiyo unatusemea
Si ndio watu wanaposema hivyo huko mitandaoni? Na mimi ndo nikasema kwamba wengine, wewe bado, kwa hiyo ubingwa unawezekana ukaupata. Michezo 24, alama zako ni 53.
Watu gani uliozungumza nao wewe ambao wameshanyoosha mikono?
Au huko mitandaoni watu wanakuambia ubingwa tena mnani, kuna wana Simba wanaonekana kama ameshakata tamaa hivi, akwambia ubingwa. Hebu nafasi ya pili. Sasa kuna watu wana wasiwasi wanasema kwamba sasa Simba ikienda kushiriki kombe la shirikisho Afrika itakuwaje? Wakati wenzao wako ligi ya mabingwa Afrika. Kwa ndio maana nataka tujue hapa, wengine wanasema kwamba sisi tuipate nafasi ya pili ili tukashiriki ligi ya mabingwa Afrika, sio kombe la shirikisho, maana nafasi ya tatu ndio hivyo tena. Bado.
Umenisikitisha
Nimekusikitisha. Pole sana.
sana.
Matumaini yako wewe ni yapi?
Wewe umeshatutoa kwenye mbio za ubingwa.
Hapana, mimi sijakutoa. Nimesema kuna wengine. Jamani, narudia tena. Semaje sijui hajanielewa. Kuna ambao wanaonekana kama vile tayari ubingwa wamemwachia mwenyewe mwanajangwani kule autetee wao wengine, lakini wewe kwako vipi?
Yaani wewe tayari una bingwa wako.
Hapana, sio mimi, nimesema wengine. Na ndio maana nikasema kuna watu mchezo wa kesho wanaotazamia kwamba ni nani ambaye atakuwa nafasi ya pili, ikiwa tayari wengine wanaonekana wameshanyosha mikono juu. Sio mimi, au mimi nimefanya makosa kusema hivyo? Jamani, mjumbe hauawi. Kama nitakuwa nimekosea mtanisamehe jamani. Wewe semaje?
Ndio huyo mwingine nani aliyekwambia sisi hatutaki tena ubingwa? Huyo mwingine nani?
Sio hamtaki, yani kama vile maji ameshazidi unga.
Yaani hatuna, ndo nani huyo kasema?
Si ndo naona kwenye mitandao huko.
Hao wote wanajua ni wana Simba.
Wengine watakuwa sawa na Simba eh? Wanafuata mkumbo tu
Sisi wana Simba vita bado mbichi.
ya ubingwa.
Sisi wana Simba vita bado mbichi. Kama ni ngoma ndio kwanza mwali ananema, bado hajatoka rasmi. Hii shughuli bado haijaisha binti.
Kushinda mechi mbili mfululizo sema imekupa jeuri, yani kiburi ndo kimeamka kweli kweli.
Simba imeimarika, Simba imerejea kwenye ubora wake, Simba iko sawasawa hivi sasa. Simba hii inaweza ikafanya lolote, inaweza ikamfunga yeyote, inaweza ikamfanya chochote yeyote. Simba hii, Simba ya Mgunda, Simba ya Barua, Simba ya Karabaka, Simba ya Chasambi, Simba iko moto vibaya mno.
Vibaya vibaya.
Ndio maana napata kigagaziko kuona eti unatutoa sisi kwenye, naona kama umetumwa hivi kuja kutupima imani wana Lunyas.
Semaji sio mimi. Yani naona huko.
Mimi nikwambie kitu kimoja Jen, Simba Sports Club sasa tumejipata na tupo tunakula mema ya nchi.
Simba hivi sasa inatupa raha, inatupa burudani. Ile Simba ambayo watu tulikuwa tunaitaka, tumechelewa tu kuipata Simba yetu, lakini finally Simba yetu tumeipata. Simba ile bora, Simba ile ya kutisha. Hivi sasa wana Simba tuna
Yaani sasa hivi Simba hii ni ile ambayo inatisha kama njaa.
vibaya mno. Wewe uone, nenda kamuulize Mtibwa tumemfanya vibaya, nenda kamuulize Tabora na nani tumemfanya vibaya mchana kweupe. Simba sasa ipo katika ubora wake, na yani hivi sasa wana Simba tunakwenda uwanjani tukiwa tuna furaha. Yani mtu anatoka zake nyumbani anakwenda uwanjani ana furaha furaha tu, kwa sababu anajua hapa ushindi ni uhakika. Simba tuliokuwa nayo sasa
Sasa hivi yani ni uhakika, sio tena kuogopa.
hatupigi tena anado, yani uhakika wa ushindi. Yani hivi sasa ni swala la kujiuliza tu, who will score, ndo swali ambalo wana Simba tunajiuliza tunapoenda kwenye mechi zetu. Nani atafunga leo? Atafunga Karabaka? Atafunga Chasambi? Atafunga Fredi Funga Funga? Atafunga Edwin Balua? Atafunga Kanuti? Yani unakuwa upati maswala, lakini uhakika ni kwamba watafunga. Nani atafunga ndio jambo pekee ambalo wanasimba hatuwezi kulitabiri, lakini uhakika wa ushindi wanasimba tunao. Kwa hiyo tumefikia hapo wanasimba hivi sasa. Tunakwenda uwanjani tuna furaha wanasimba hivi sasa.
Wembelu wembelu. Neema, wanasema ile kunema eh?
Juma Mgunda Pep Guardiola ameifanya Simba kuwa timu ya hatari ndani ya muda mfupi mno, yani in a very short period of time Simba imebadilika. Yani tunatamani wale Al Ahly ndio tungepewa sasa.
Ahly wakutana na Simba sasa hivi.
Nakwambiaje, tunatamani yule Al Ahly ndio tungepewa sasa.
Kwa mngempiga ngapi?
Fanya vibaya mno na kuhakikishia Jeni. Unajua timu yetu Simba Sports Club ni moja kati ya timu bora sana Afrika hii. Kuna confidence, na hii ndio ambayo imeturudisha nyuma kidogo. Sasa ukiangalia vijana wadogo hawa ambao wamepata nafasi, wana ile confidence, wana ile hali ya kujiamini kwamba we can play, who are you?
Nani? Tunataka kucheza.
Wewe ni nani? Mimi ni Simba Sports Club. Mimi ni Chasambi, ni mdogo lakini mimi ni Simba. Yani mdogo kweli, hata wewe unaweza ukamzaa.
Sambi mdogo alafu ile.
Chukua maneno yangu. Sambi kadogo.
Eh? Chasambi mimi ni mwanangu.
Kadogo mno Chasambi. Nikienda kambini kiza shikamoo, naambia
Nakuamkia sasa, kwani wewe shikamoo utaki kwa sababu gani?
naambia hapa kazini wewe.
Wewe ndo mzee ambao unagoma kuzeeka.
Kazini hakunaga shikamoo. Yaani ukishajiona mnafanya kazi wote, manake nyote ni sawa. Shikamoo nyumbani. Kwa hiyo shikamoo.
Naambia kwambieje?
Anayo hiyo.
Shikamoo kae nayo mwenyewe.
Kila kama shikamoo.
Mambo vipi pale?
Semaje vipi? Naambia gwede gwede tunapita.
Hiyo mambo shinape ndo hizo.
Hakuna kwa ni katoto kadogo. Sasa kale kana confidence kwamba mimi ni mdogo lakini mimi ni Simba. Kwa naweza ni. Sasa hiyo ndio kitu ambao tulikuwa tuna lack kwenye timu yetu. Sasa imerejea hiyo ari ya kujiamini. Vijana wana moto na wako tayari kuitumikia na kuipambania Simba. Ndio maana tunasema kwamba sisi kwetu ligi imeanza upya. Yaani ndo kwanza tuko round ya
Mlichelewa.
usiachame. Vita ndo kwanza imeanza. Lakini yote kwa yote sisi tunachokitaka ni kumaliza ligi vizuri. Wanaitaga mwisho mwema. Tunataka kumaliza ligi vizuri kwa kushinda michezo yetu yote ambayo imesalia. Na hilo linawezekana kwa aina ya timu ambayo tuko nayo. Lakini lengo kubwa ni kuona ni kwa namna gani sisi Simba Sports Club tunapata nafasi ya kwenda kushiriki ligi ya mabingwa barani Afrika msimu ujao. That's very important. Unajua timu kubwa kama la Simba linastahili kushiriki ligi ya mabingwa msimu unaokuja. Kombe la shirikisho of course lina hadhi yake, ni kombe kubwa, ni kombe bora, ni kombe kongwe, lakini kwa ukubwa wa Simba tunatakiwa kwenda hapo. Naizungumzia timu ya tano kwa ubora barani Afrika, timu ya tano kwa ubora barani, yani Al Ahly, Wydad, Mamelodi, TP, anakuja mnyama pale Simba Sports Club. Sasa timu ya tano inatakiwa kushiriki mashindano makubwa katika bara husika ambayo ni Champions. Kwa hiyo Tunahitaji kumaliza.
Umeshiba sana semaji, au nikupe maji? Nikupe maji?
Nimeshiba, wewe tulia.
Nikupe maji au?
Tunahitaji kumaliza ligi vizuri ili tuwe na uhakika wa kushiriki ligi ya mabingwa msimu ujao.
Na umesema kwamba mmejipata sasa hivi, kwa maana hiyo mlikuwa mnajitafuta huko Juma Mgunda, mmejipata.
Hatukuwa na mwenendo mzuri sana, tulikuwa tunadondosha pointi kwa aidha kwa kufungwa ama kwa kupata sare. Sasa unapokuwa unapigania ubingwa hautakiwi kuwa na aina hiyo ya matokeo. Sasa safari hii tumeimarika zaidi. Nadhani mechi yetu ya mwisho ya kupata sare itakuwa ni mechi dhidi ya Namungo. Kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu, hakuna sare tena kuanzia sasa kwenda mbele mpaka mwisho wa msimu.
Nikianzia katika mazungumzo yangu ambapo hapo awali wakati nafungua nikasema kwamba wengi wanaitizamia hiyo game, ukaja hapa ukaniambia sema, ukaniambia kwamba niwaache kidogo, wenyewe hamjajikatia tamaa, mambo yenu yako vizuri. Na nikasema kwamba mjumbe hauawi. Sasa semaji, hiyo game kila mmoja anaitazama kiupande wake. Azam FC huko nyuma alikuwa anasema kwamba Azam ilivyokuwa na Dube, Dube anaotea sana Simba akikutana nao, lakini sasa hivi sasa Dube hayupo pale. Lakini pia tumeshuhudia mmecheza hapa Hatajulikani.
Ameenda.
Au unajua alipo? Ufahamu.
Sifa.
Lakini umejisikia tu kumuulizia. Lakini kwa masindo mlikuwa mkikutana naye mara kadhaa alikuwa anawafungeni.
Umesema hayupo ndo
Hayupo Azam FC pale.
nikapata kushawishika kujua amekwenda wapi.
Au umesikia sikia sehemu alipo?
Hapa watu mtu anakaa Chamazi huko, mimi nitakaa nafuatilia habari zao.
Hamna mpango naye. Sawa. Mlitoka nao sare, lakini tumeona pale mmechukua kombe la muungano kule Zanzibar mbele yao Azam FC. Kesho wanakuja wakiwa na hasira sana. Lakini bila shaka Simba na nyinyi mnajiandaa ipasavyo ama mmejiandaa ipasavyo kuhakikisha mnakwenda kuchukua alama tatu kwao.
Tumejiandaa, tumedhamiria kwa ajili kwenda kupata ushindi katika mchezo wetu wa kesho tarehe 9. Lakini lazima tukiri ya kwamba ni mechi ngumu, very tough game kutokana na ubora wa mpinzani wetu. Azam alianza ligi kwa nchecheme nchecheme, alikuwa ana pepe suka, lakini katikati akajipata na akaanza kufanya vizuri na amekuwa na mwenendo mzuri sana. Sikumbuki mara mwisho amefungwa ama amepata sare. Nadhani sare yake mwisho ni ile aliyopata na mnyama pale pale Kirumba. Sina kumbukumbu amedondosha lini alama tena. Kwa hiyo amekuwa na mwendelezo mzuri sana wa matokeo. Sasa ni timu ambayo tayari ina winning confidence and a winning mentality. Wamekuwa na ubora usiomithilika. Kwa hiyo ni ngumu sana kucheza na timu ambayo ipo katika fomu hiyo. Lakini wanakuja kucheza na Lunyas Simba Sports Club, taifa kubwa, ambapo tunataka kurejesha heshima yetu. Na kwenye kurejesha heshima yetu, unajua Azam sisi tumeshakaa miaka 6 hajawahi kupata sare wala kutufunga. Azam FC tulikuwa tunampelekea moto every single day. Kila akija uwanjani tunamfanya vibaya, anaondoka. Tunamgeuza geuza tu Azam FC. Misimu hii miwili kwa sababu ya kutetereka kwetu ndio Azam ametufunga pamoja na kupata sare. Sasa tupo kwenye transition ya kuelekea kwenye ubabe wetu. Na kwenye kuelekea kwenye ubabe wetu manake tunataka kumfunga Azam back to back as tulivyokuwa tukifanya huko nyuma, na tunaanza hiyo sasa hivi sasa. Kwa hiyo tunakwenda kucheza na Azam FC tukifahamu ni mechi ngumu, lakini sisi taifa kubwa, lengo letu ni kupata ushindi katika mchezo huo. Na namna ambavyo timu imebadilika, namna ambavyo timu yetu imekuwa bora, namna ambavyo vijana wanautaka mchezo. Unajua sisi ni watoto ambao yani anaweza akacheza kuanzia asubuhi saa 1 mpaka wana energy, wana energy, wana zingatia neno energy, wana nguvu, wanautaka mpira, wapo kwenye ile wataalamu wanaita umri wa kucheza.
Simba hiyo sasa hivi wale vijana wakina Chasambi, Karabaka au Balua, energy.
Umenielewa?
Ile kukaa benchi imewafunza kitu ile.
Sijui nikwambieje unielewe, yani anakosa maneno ya kusema.
Kosa maneno. Semaji, bila shaka kuna kitu ambacho unakiona kimeongezeka. Wachezaji ni wale wale.
Sasa hiyo ndiyo ambayo inatupa matumaini makubwa.
Pamoja na ubora waliokuwa nao Azam, lakini imani yetu ni kwamba hawa vijana wakishirikiana na wale ambao walikuwepo kwenye timu kwa muda mrefu watakwenda kutupa matokeo. Sisi tunataka kushiriki Champions League msimu ujao. Na mechi hii ni very clear, hatuendi kugombea nafasi ya pili. Sisi hatuwezi kugombea nafasi ya pili. Nafasi ya pili sisi tunaangukia baada ya kukosa nafasi ya kwanza.
Mpango sio matumizi eh?
Lakini sio kugombania, na hatuwezi kugombania nafasi ya pili sisi. Hii ni Simba, no, sio unaelewa maana
Naona makombe ni mengi sana sana. Na mengine lile la muungano ushafika hapa.
Halijafika bado. Sisi nafasi ya pili hatugombei. Nafasi ya pili tunaangukia baada ya kufeli nafasi ya ngapi?
Ya ubingwa ya kwanza.
Nafasi ya kwanza. Na tunakwenda kwenye mchezo huu bado tukiwa na matumaini ya kuelekea nafasi ya kwanza. Lakini kama tutashindwa kufika nafasi ya kwanza, Mwenyezi Mungu aepushie mbali, ndio tutaangukia nafasi ya pili. Nanielewa?
Sasa ili uwe bingwa hapo inabidi sasa umuombee yule
Hatuna haja ya kumwombea mtu, ni kushinda tu, ni kushinda tu.
kwamba afungwe.
Ni kushinda. Kwa hiyo tunakwenda katika mchezo huo tukipigania kuelekea nafasi ya kwanza. Lakini kama tutakuwa tumeshindwa, basi tukiangukia nafasi ya pili ili tupate nafasi ya kwenda kushiriki ligi ya mabingwa msimu ujao.
Lakini semaji nikimwangalia Azam, yeye michezo 25 lakini amewapiteni alama 4, ana alama 57. Lakini kwa upande wenu michezo 24 mna alama 53, hapo alama 4. Kila ukichungulia unaona unaiona, na ili yaweze kila ukichungulia unaona kabisa vinawezekana. Na ili vyote viwezekane hivyo, ni kuna kitu gani ambacho semaji unakiona kwenye timu yako ama timu yenu kinatakiwa kiongezeke, ama vijana nini ambacho mnawasisitiza sana kuelekea mchezo wa kesho?
Vijana wanafahamu kwamba Simba inatakiwa kushinda kila mchezo na wanafahamu kwamba tunatakiwa kwenda kushiriki ligi ya mabingwa msimu ujao. Kwa hiyo huna haja ya kuwaambia muda mrefu sana, ni kuwakumbusha tu ya kwamba ninyi ndio mchague mkashiriki ligi ya mabingwa ama kombe la shirikisho. Mustakabali wa kushiriki mashindano hayo mawili, moja kati ya hayo mawili ipo miguuni mwenu, kwa ninyi ndio wa kuamua. Kwa hiyo wachezaji wako tayari kwenda kuipeleka Simba ligi ya mabingwa msimu ujao.
Kuna raha kiasi gani kwa kuna kushinda mfululizo
Raha sana, raha mno. Yani sasa hivi wana Simba kusema kweli, tutakufa kwa raha. Usifanye mchezo, raha zinaua. Unajua kusikia raha zinaua.
zikizidi?
Raha zikizidi zitatuua wana Simba. Sasa hivi tunapata raha sana kusema kweli. Yaani tunakwenda uwanjani tuna enjoy kuanzia dakika ya kwanza mpaka dakika ya mwisho. Filimbi ikipigwa tunalalamika wana Simba. Tunatamani tucheze leo, kesho na kesho kutwa. Yaani tunatamani kuiona timu yetu kila muda ikicheza. Inatupa raha sana Jen. Yaani tuna enjoy vibaya. Yaani tunaumia kuona utamu unakolea mwishoni. Yaani ligi inakwisha alafu gari ya Simba ndio imewaka. Yaani tunatamani ligi ishe alafu sisi tungeendelea kucheza tu pale. Yaani kusema kweli, Mwalimu Juma Mgunda ameibadilisha Simba yetu kwa kiwango cha, yani tunatamani robo finali tungecheza muda huu.
Kwa unaona kabisa hawa wachezaji ambao sasa hivi ambao walikuwa wako benchi, wengine wanakaa juu kabisa, hawa ndo wana moto zaidi kushinda wale ambao walikuwa wanaaminiwa sana na mwalimu Benchika.
Iko hivi, ukiwa una desire ya kuonesha kitu au desire to prove something, unakuwa na moto wa kufanya. Hawa vijana wana desire ya kutaka kuonesha kwamba wao wanaweza. Sasa wakati wanapambana kuonesha kwamba wanaweza, ndipo wanapoisaidia Simba Sports Club. Binadamu au mwanadamu ameumbwa na nafsi ya kuridhika. Ukiwa una uhakika kila siku wa kucheza, wapo wachache, naweza langa kutajia, wapo wachache hata akiwa akicheza kila siku yeye haridhiki, kila siku anaendelea kupambana. Mtu kama Shabalala, mtu kama Shomari Kapombe, mtu kama Shema Lon Fondo, yani acheze asicheze, yani anacheza na bado mazoezini anacheza tena kuendelea kushawishi.
Kama nani?
Wapo wengi, na wapo wengine ambao akishajiona ana uhakika wa kucheza Speed yake inapungua kidogo.
Au huwataji?
Sasa hawa vijana wanataka kuonesha, nakumbuka tupo kwenye dirisha dogo, dirisha kubwa la usajili, na tumeshatangaza kupitisha panga kali kwa yule ambaye tunaamini hatotusaidia msimu ujao. Kwa watu wameamka.
Na kuna wengine wanapanga kabisa kwa kikosi, wanasema sasa itakuwaje? Kuna majina yanatajwa tajwa upande wa pili huko kwa mtani wenu kwamba anakwenda kwa sasa, watu wanakuambia huyu anakuja huku, kazi wanayo, kwamba mateso yako pale pale, mtateseka sana.
Nasikia wanamtajataja Rasta.
Kibu Dennis Prosper huyo.
Sasa Rasta pekee ambao wao nyuma mwiko wanaweza kumsajili kutoka Simba Sports Club ni Rasta wewe hapo.
Je, ni Kishai nikacheze?
Rasta pekee.
Semaji zina gharama kubwa sana hizo ulivyozishika hapo.
Si wanazungumzia Rasta? Na wasikia kasa, hey, Rasta, Rasta, Rasta anakuja. Rasta pekee wanaoweza kumpata wao ni Rasta huyu.
Ila Kibu Marge hawampati ngo.
Kibu Dennis Prosper Drogba mkandaji.
Jamani, jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au kusubscribe YouTube Mpenja TV. Safi sana.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.
Oh, in! Wow.